Hali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima wa afya njema kabisa na furaha tena kukuletea uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, siku ya Jumanne nzuri kabisa ya Januari 29 ya mwaka 2019. Jina langu ni Janet Mesomapya na kwa kawaida kila siku ya Jumanne tunakuwa na matoleo maalumu ya Afrika Mashariki kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Niko hapa kukujulisha tu kwa ufupi baadhi ya habari za Afrika Mashariki utakazozipata siku hii ya leo kwenye magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo. Lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno yeyesa. Maana ya neno yeyesa ni saidia mtu aghalabu mgonjwa ili aweze kutembea. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo ambapo kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa inasema nchi 15 zafundisha Kiswahili duniani. Ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ni kiwanja kipya cha ndege JNIA, mambo safi. Pia ni habari nyingine hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili la leo. Ujenzi bomba la mafuta kutoka Uganda kuanza mwezi Juni, na nyingine ni polisi waua majambazi 8 katika majibizano. Ni habari nyingine pia utakayoipata kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili la HabariLeo ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili habari kubwa inasema Simba akili kwa Al Ahly. Ni habari kubwa kabisa inapatikana kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Kocha Juma mambo ya mnyokea Kigali ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Timu za Kenya za dhihirisha ubabe ni nyingine pia ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye kurasa zake za michezo. Minziro atupia virago Arusha United inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na Diamond Platnumz kumwajiri Tanasha ni habari ya burudani ambayo pia utaisoma kwenye nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News pia nakuletea habari mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kuwa kitovu cha utalii. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini pia sekta binafsi yatafuta mbinu zaidi kutatua changamoto zinazoikabili Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni nyingine pia ya kuweza kusoma hiyo. Kituo cha uwekezaji Tanzania ni TIC cha wahakikishia makampuni 16 kutoka Austria ushirikiano na mazingira mazuri ya uwekezaji. Ni nyingine pia ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Huku mkurugenzi mkuu wa zamani wa NIDA afutiwa mashtaka, mwendesha mashtaka atoa amri akamatwe tena. Ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Huku TAKUKURU ikikata rufaa Tido Mhando kuachiwa huru. Ni nyingine pia ambayo utasoma kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo na burudani, kocha Aussems autetea mfumo wake kuwajaribu wachezaji wote wakati wa SportPesa na Mapinduzi Cup, asema umemsaidia kujua uwezo wa kila mchezaji. Ni habari kubwa hiyo kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia makocha waelezea vikosi vyao kabla ya pambano la Simba na Al Ahly nchini Misri Februari 2. Ni nyingine pia hiyo. Na Watanzania wawili wapata nafasi ya kucheza India kama wachezaji wa kulipwa. Ni wachezaji gani hawa? Pia utaweza kusoma undani wake kwenye gazeti hili. Na Arusha United yamtupia virago kocha Minziro, ni baada ya timu hiyo kufanya vibaya katika ligi daraja la kwanza. Ni habari nyingine pia utaipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, basi utahabarika. Si tuna habari ambazo zimezisoma hapa, lakini na nyingine kem kem ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kama haujasubscribe, fanya hivyo ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kuhabarika kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema.